KMC, zungumza na wanahabari ambao watakusaidia kufikisha ujumbe wako kwa wapenzi wa ligi kuu ya NBC, namna ambavyo timu yenu imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club, vinara wa ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2021 22 2023. Karibu sana.
Asante. Asalamu alaikum. First nishukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa salama mpaka sasa. Maandalizi kiujumla, tupo kwenye 90%, zimebaki 10% kwa maana za siku ya kesho uwanjani. Kwa yote tangu tumestop ligi mpaka hizi wiki mbili zimekwisha, at least kuna improvement kwenye timu yetu, kwa maana tumeona mechi mbili tulivyocheza, wapi ambapo tulikuwa tuna tatizo na tumejitahidi kupunguza yale matatizo kama sio kuyaondoa. Tunakwenda kucheza mchezo mwingine wa away wa tatu, kwa maana hiyo ndani ya michezo mitatu mmoja kati ya mchezo huu nao ni mchezo mgumu. Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko vizuri na iko bora kwa sasa, ni timu ambayo ukijaribu kuiangalia tactical, technical ni wachezaji ambao anytime kwenye zoni yoyote wanaweza kufanya kitu chochote. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika yale ambayo tumejiandaa tujaribu kuweza kuyaondoa katika uwanja wa mazoezi na kuenda kuyafanyia kazi siku ya kesho, basi tuweze kupata mrejesho wa kile ambacho tumekiandaa. Lakini kuzungumzia kiujumla, timu tunaokwenda kucheza nayo ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina experience. Kwa maana hiyo kama utakuwa kwenye tactical discipline utafeli, basi unaweza ukaadhibiwa. So tumejaribu kuangalia na bosi wetu nini ambacho tunatakiwa tufanye kwa sasa, jinsi Simba inacheza strong ni sehemu yao ipi, kwenye weakness ni wapi, ili tuweze na sisi kupatumia. Lakini lazima tuwe tuna angalizo la mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Kiujumla kwa wachezaji mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye ana tatizo lolote, some labda injuries na vitu vingine. Wachezaji wote wako salama. Tuombe Mwenyezi Mungu waweze kuwa salama siku ya kesho na kuweza kutumika kwenye majukumu yao.
Asante sana, na nikaribishe maswali sasa kwa kocha Ahmad Ali. Maswali manne kwa kocha Ahmad Ali, karibu.
Coach, tumecheza michezo miwili ya ligi kuu, umesare mchezo mmoja, umefunga mchezo mmoja. Umekiri kwa kauli yako kwamba unaenda kucheza na Simba itakuwa bora. Michezo miwili yote ikiwa imeruka na sita. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani? Na tukiangalia kikosi cha KMC kina 70% kama sio 60 ingizo jipya la wachezaji. Unaenda kupiga mchezo kwenye uzito wa namna gani ama kiasi gani siku ya kesho?
First kwanza, kwa mchezo ambao tutakwenda kucheza kesho, tumetoka kucheza michezo miwili. Mchezo wa mwisho ambao tumecheza na Polisi tulicheza vizuri, lakini hatukucheza vizuri sana, ila tulikuwa vizuri. Baada ya hapo kulikuwa na mapumziko ya takriban wiki mbili. Tumejaribu kucorrect katika ile michezo miwili nini ambacho tumeona sio kizuri kwetu na nini ambacho ni kizuri, basi tukiendeleze. Tumejaribu kucheza friend game ndani ya hizo wiki na kusaisha yale matatizo ambayo tunayo. Kwa wachezaji, kwa maana kwamba 60% au 70%, kujaribu kuangalia tuna balance ya wachezaji ambao tunao KMC tuliongeza msimu huu ni wachezaji ambao kwenye timu zao walikuwa wakicheza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna tatizo sana na baadhi ya wachezaji walishatumika na mwalimu. Kwa hiyo tunafahamiana kwa maana mchezaji na mwalimu nini ambacho mchezaji anacho ili mwalimu aweze kukiendeleza pale alipo. Lakini kusema kwamba labda kutakuwa kuna shida sana kwa maana ya combination, hapana. Tumejaribu kucheza sana mechi nyingi ili kuweza kuweka umoja huo. Tukijaribu kuangalia timu yetu ina balance, wachezaji wa zamani na wa sasa sidhani kama wanaweza kuwa wanazidiana sana. Ni wachezaji wanne kwa watano au watano kwa wanne. Lakini pia tumejaribu kuangalia hilo kwa maana ya kucheza zile mechi na kujaribu kuona tuweze kutengeneza partnership nzuri kati ya wale wageni na wale wenyeji. Kwa hilo ni kuondoe tu wasiwasi, tuko vizuri kwenye hilo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Kocha Ahmad, inaonekana kwamba KMC inapokutana na Simba ni ngumu sana kupata ushindi. Pengine mara hii sasa unaingiaje au unaenda kufanya nini ili kuhakikisha kwamba mnaibuka na kidedea, mnapata ushindi?
Yeah, KMC sio ngumu kwa Simba tu, timu zote ni ngumu ndio maana zipo kwenye ligi. Kwa Simba kwa maana kwamba labda ni record, lakini tukisema tukiishi kwa rekodi kwamba msimu ulioisha tulifungwa, msimu huu tena hapana, hatuishi kwa rekodi na maisha huwa yanaisha pale panapoishia muda ule ule. Kwa sasa nafikiri hata Simba somehow players in new coach, same KMC na new players, new coach, naamini kabisa new plan kwa Simba, new plan KMC, nini ambacho tutakwenda kufanya. Kwa maana kile kiliisha msimu uliokwisha, kwa sasa tunakwenda at least kwenda kupambana tuweze kupata point. Kama sio tatu basi tuweze kupata point moja, lakini it's not easy.
Lazima tuwe hard work muda wote kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Asante. Swali la tatu.
Ya kocha Ahmed, inaonekana kwa kiasi kikubwa sana umeonekana kuwapa heshima kubwa sana Simba. Na hii inaonekana kisaikolojia inaweza ikawa affect timu nzima. Labda kisaikolojia sasa, umewaandaaje wachezaji wako kuhakikisha kwamba wanakwenda kupigana na Simba na wakaiona Simba ni ya kawaida na kuweza kupata ushindi? Si kwamba kutowapa heshima, kuwapa heshima, lakini wajue kwamba wanaweza kupambana nao. Umewaandaaje kisaikolojia wachezaji wako mpaka hivi sasa?
First katika hilo, cha kwanza unapokwenda kuandaa plan lazima urespect opponent. Sasa kama huwezi ku respect opponent unaweza ukafeli, lakini sio kwa maana ya wachezaji kusema kwamba watakuwa na hofu, hapana. Siwezi kusema plani gani ambayo tutakwenda kucheza na Simba kwa maana ya hapa kwamba nini ambacho kifanyike. Hiyo ni serious stuff pamoja na wachezaji nini ambacho watafanya. Lakini wachezaji na benchi la ufundi kitu cha kwanza ni kumheshimu mpinzani. So kama utakwenda bila kuheshimu opponents unaweza ukadhurika pia. Kwa hiyo lazima uangalie strong point ya kwao ni nini, nini ambacho wana work hard sana, labda inaweza kuwa kwenye midfield au wing au inaweza kuwa stoppers wako vizuri. Sasa hiyo inabaki ni ya kwetu sisi staff pamoja na wachezaji nini ambacho tufanye. Lakini kwa wachezaji sidhani kama ni mchezaji ambaye anaweza kuwa hayupo kwenye nani kwa sasa kwa kusema kwamba ndo mara ya kwanza na kwenda kukutana na Simba. Hapana, ni Simba jina, lakini wachezaji tofauti, lakini ni wachezaji pia ambao walishakutana sio mara moja, sio mara mbili.
Asante. Swali la mwisho.
Bizo Fiki kutoka Sport Extra. Mabao mawili ambayo yamefungwa na KMC yote yamefungwa na mtu mmoja ambaye ni Mateo. Na ni vipi kuelekea mchezo ujao? Na kwa upande wa makosa ya makipa ambao wamekuwa wakifanya mara kwa mara kwenye mechi ambazo zimepita, mpango ujao ukoje kuelekea mechi ya Simba?
Kwanza tu mimi nafikiri tujivunie sisi wa Tanzania kwa maana Mateo msimu umeisha alikuwa kwenye piki nzuri na kwa sasa anaendeleza pale alipoishia. Kwa maana hiyo ni improvement kubwa sana kwake. Kufunga yeye peke yake hiyo sio issue sana, naamini upo kwenye mpira siku nyingi. Sasa wewe unaweza ukaona Geita wamemaliza na Mtanzania ambaye any match alikuwa akifunga one goal or two goals. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri kwa vijana wetu, kwa maana kwamba unaona kabisa wanakwenda kwenye kuwa on top kwa sasa. Kwa plani, kwa sababu ya magolkipa nini ambacho wanafanya, labda nini ambacho inatokea, game plan zinatofautiana na mechi ziko tofauti, na makosa hayawezi kuweza kuwepo ili kuweza kupatikana goli. Kwa maana ilitokea makosa kama yale some bench tumeona nini ambacho turekebishe, na ndio maana tumecheza friend match nyingi kwenye kipindi cha mapumziko ili kujaribu kucorrect kila zone, sio kwa goalkeeper peke yake.
Asante Ahmad. Tumpe nafasi sasa Awesu na yeye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Karibu hapa. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo muweza wa kila kitu. Tumejiandaa vizuri wachezaji kama wachezaji kukabiliana na mechi ya kesho, na sio mechi ya kesho tu, ligi kwa ujumla, mechi zote tunazungumzia. Tumejiandaa vizuri na tumejua matatizo yetu, walimu wamesawazisha tulipokuwa tunafeli, na tunaenda kuanza na mechi hiyo ya mbele yetu.
Asante Awesu. Karibuni kwa maswali. Nakaribisha maswali kwake Awesu. Awesu.
West KMC mmekuwa hamna matokeo mazuri sana dhidi ya Simba. Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha kwa sababu rekodi ipo kwa ajili ya kuvunjwa. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo. Tunataka tukaoneshe kitu na sisi kama tunacho kitu fulani, na itakuwa ndo mwanzo wa rekodi yao na mwisho wa rekodi yao ndo itakuwa hiyo.
Swali la pili kwake. Swali la pili.
Bizo Fiki kutoka Sport Extra. Mechi mbili mmecheza mkiwa ugenini, lakini sasa hizi mmerudi Dar, japokuwa mko ugenini lakini mko nyumbani. Unadhani kutakuwa kuna tofauti ipi kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba?
Utofauti upo. Tukizungumzia Simba tunazungumzia timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo utofauti upo, tofauti na hizo timu ambazo tunacheza nazo huko nyuma. Hii timu ambayo ipo level ya juu tofauti na timu ambazo tumetoka kucheza nazo. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tupo pale juu kwa sababu tunacheza na timu ambayo ipo juu yetu.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu.
Awesu, umesema timu ambazo mmecheza nazo kwa mechi mbili ni timu ndogo. Simba ni timu kubwa. Mnapata ugumu gani sana mnapokwenda kukumbana na timu inayoita kubwa hii Simba?
Sijasema timu ndogo, timu ambazo ziko kwenye level yetu. Kwa hiyo ukizungumzia KMC, ukizungumzia na timu ambazo tumecheza nazo, ni timu ambazo tayari zipo kwenye level yetu, tofauti na tunazungumzia Simba na Yanga. Yes, kwa hiyo wakati tunacheza na wakubwa tutawaonyesha kuwa watoto wamekuwa, wanataka kuwa wakubwa na wao. Hakuna timu nzuri yoyote ambayo inaweza kufunga timu ndogo tu. Ili muwe bora mfunge timu kubwa.
Ya ugumu gani mnaopata mnapokutana nao wakubwa?
Ugumu upo, experience nyingi kwa upande wao, hata kama na sisi tutakuwepo, lakini experience nyingi kwa sababu washaenda sehemu mbali, wanacheza mashindano makubwa. Kwa ugumu unakuwepo, sisi wachezaji kama wachezaji, timu kama timu, ugumu upo. Lakini mnacheza ili murahisishe mambo.
Swali la mwisho kwake Awesu. Swali la mwisho kabla sijawaruhusu kwenda kumalizia maandalizi ya mwisho.
Awesu, sare mchezo mmoja, mechi nyingine mmefungwa, naenda kukutana na Simba sasa. Kwa upande wenu kama wachezaji inaleta picha gani?
Kwa matokeo tuliopita huko nyuma haileti picha nzuri na tunaenda kukutana na Simba, lakini hata mwaka jana ilikuwa iko hivi hivi. Tulianza na Polisi, tukaenda na Coast, tukarudi na Yanga. Kwa hiyo ni ratiba ambayo kila siku tuko nayo. Kwa hiyo tutapambana kufupisha kipindi kigumu ambacho tuko nacho ili kuendeleza na kipindi cha furaha cha mbele.
Asante Awesu, watumie salamu mashabiki wa KMC.
Naomba wajitokeze kwa wingi waje watusapoti kwa sababu mpira bila support hauwezekani. Hivyo tutaonesha kitu na watafurahi.
Asanteni na niwatakie maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Asante.
Asante.
Haya, asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.